Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua mchango wa elimu ya watu wazima katika kupanua, kuimarisha, kuendesha huduma ya upatikanaji na utoaji elimu kwa Watanzania kupitia fursa mbalimbali zilizopo. Tunayo fursa ya MEMKWA, MESKWA, elimu masafa MUKEJA, elimu mbadala kwa wasichana, elimu ya ufundi stadi na elimu ya jadi. Vile vile elimu ya watu wazima ina mchango mkubwa katika ustahimilivu, mabadiliko na ujenzi mpya wa jamii zetu. Ndugu zangu, elimu ya watu wazima kwa muda mrefu imesaidia kupambana na mmomonyoko wa maadili na vitendo vya kikatili katika jamii yetu. Inamtayarisha kila mwanajamii kutawala mazingira aliyonayo na hivyo kujipatia maisha yenye staha. Elimu ya watu wazima ni elimu kama elimu nyingine. Tofauti yake, wengine wanaipata katika utaratibu rasmi na wako wanaoipata elimu ya watu wazima katika utaratibu usio rasmi. Tafuta elimu kifikra na kuweza kufanya transformation ya maisha yake kiuchumi, kisiasa, kijamii na kwa namna nyingine yote ile. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa huu wa Mwanza kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kujielimisha. Kisoma hata kitabu chetu cha CCM kinasema, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa manufaa ya watu wote. Kwa hivyo tungetamani kuona Watanzania wote, wana Mwanza wote wenye ambao wameshindwa kuipata elimu rasmi, basi wajielimishe kwa kadri ya uwezo wao kupitia elimu za watu wazima, ili tuende na kasi ya maendeleo na ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Niseme maisha ni kujifunza na kujifunza ni kuboresha maisha zaidi kwa ustawi wetu na kwa ustawi wa taifa letu. Ndio maana serikali yetu imeendelea kuweka mazingira bora yatakayomwezesha kila mtu kujiendeleza katika fani anayotaka na kwa ngazi yoyote anayoitaka. Wako watu waliojiendeleza kutoka walikuwa wamefanya vibaya elimu ya msingi na sekondari, lakini wakajiendeleza kupitia elimu za watu wazima mpaka wakapata cheti, wakapata diploma, wakapata degree na leo ni maprofesa. Kwa hiyo tusife moyo. Elimu ya watu wazima kwa sasa ndio elimu pekee inayoondoa ombwe kati ya walioikosa katika mfumo rasmi na wale walioipata kupitia mfumo rasmi, hivyo kuleta uwiano, heshima na kutoa nafasi kwa kila mmoja wetu kuweza kufikia ndoto yake. Kwa hiyo kwa kutambua umuhimu huo, serikali na wadau wa maendeleo wameendelea kutoa hamasa na kuendelea kupanua fursa ya kutoa elimu kwa wote kupitia mfumo mbadala hapa nchini. Kwa hiyo mwisho ni uendelee kuwataka wana Mwanza wote kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tarehe zimeshakwisha kutajwa na waziri mwenye dhamana. Muda utakapofika, wale wenye sifa ya kugombea wagombee. Uongozi katika nchi yetu unaanza chini kwenda juu. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza wapiga kura wapya zaidi ya 559,000 walijiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pia watu 39 wameondolewa kwa sababu mbalimbali ikiwemo vifo na hali kadhalika. Zaidi ya watu 359 wamebadilisha taarifa zao. Walikuwa kama mimi nilikuwa nimejiandikisha kule kwetu Lindi Kitomanga nikiwa mbunge wakati huo, wakati wa uandikishaji. Sasa nimekuwa hapa Mwanza, kwa hiyo nimebadilisha taarifa zangu na sasa nitakuwa mpiga kura pale Isamilo.
Uhitaji wa elimu ya watu wazima kama elimu ya watu wazima ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana kwa maana ndiyo elimu ambayo inataka kutoa matatizo na changamoto zote yaliyopo kwa sasa. Hivyo Ndio maana serikali imeamua vituo vyote vya elimu vya shule za msingi ni vituo vya elimu ya watu wazima, na shule zote za sekondari ni vituo vya kujiendeleza kwa watu wazima. Kwa hiyo, kwa maana hiyo basi, hatuna uhitaji wa miundombinu kwa sababu miundombinu ipo ya kutosha. Shule za msingi zipo za kutosha, shule za sekondari zipo za kutosha, vyuo vipo vya kutosha. Sisi kwa ujumla Mwanza tuna vyuo 6 vya ufundi vya VETA. Tunavyo vyuo 6 vya ufundi vya VETA, lakini tunavyo vyuo vya wananchi FDC viko vitatu. Kuna Sengerema FDC, kuna Mlungu Karumo FDC, kuna Mali FDC. Vyote hivi vinatoa nafasi kwa watu wazima kusoma kwa hatua wanazozihitaji. Kwa hiyo mahitaji ya madarasa na nini hayapo, ila mahitaji tu ni fedha kwa ajili ya kuwalipa walimu wanaofundisha wanafunzi hao, ambao ni mkakati mzuri, na sisi tunaendelea kuhimiza, na serikali inaleta ruzuku kwa kila halmashauri kuwezesha hao watu ili waweze kuwafundisha wanakisomo wanaohitaji kusoma wakiwa katika vikundi.